Alright guys, last time we saw Zuchu's mother Bi Khadija Kopa's response towards Maimartha's remarks, and it was the straightforward, harsh response, right? Now, Zuchu had a time to talk about it. As you all know, Zuchu is in Zanzibar right now, waiting to participate at the Trace Music Awards 2025. Now, the journalist had a chance to interview her, and these were her response. You and I together, let's watch this video, but after that, the comment section is where we're gonna find the truth, right? My name is Mansa, and keep on watching this video.
By the way, nimeona mama Bi Khadija. Of course mara nyingi sana ni mtu ambaye ukimuuliza chochote kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea amekuwa hazungumzi. But this time I'm gonna no.
Malkia.
No, I'm here. By the way, tumeona clip ambazo zimekuwa zinasambaa mitandaoni, like mama ameamua kuingilia kati. Unajua sometimes kama mzazi unajua unaweza ukakaa kimya ukatu, lakini kuna point ikifika unaona like no, tumbo langu linanicheza. Kitu gani ambacho kimetokea na kimepelekea mpaka Bi Khadija ameona like no, siwezi kuendelea kukaa kimya?
Unajua mimi sikuwa najua chochote. Unajua mimi I'm the last one to know, na timu yangu inanijua, kwa hiyo hawaniambii kitu. I will tell you this. Nimesikia voice note ikabidi nimtafute Malkia. I was like, Malkia, mbona tumechefukwa? Kuna nini? But I think ni ukuaji wa page za umbea Tanzania zinaweza zikapanikisha wazazi wetu.
Oh yeah.
Mtu kwa sababu tunakaa tofauti anaweza kahisi mwanangu huko aliko anaandamwa na nitampiga kila mtu. Kumbe maskini niko zangu nyumbani nakula vizuri nacheka. So namwambia tu mzazi wangu pole, ndo hivyo umezaa mtoto maarufu, ndo changamoto zinazokuja na watu wako kwenye kazi zao wanataka kukuza platform zao ili maisha yao yaende.
Yeah.
It's not necessary, yeah.
Wanapatia riski.
It's not necessary whatever that's going on on the internet. It's true, na sisi hapa ni mashahidi wa hivyo vitu. Kwa I think tuache tu watu wa mitandaoni waendelee kukuza page zao, lakini mwambie mama wangu shwei shwei, calm down. I am fine.
Though mwanzo ulikuwa unaonekana kama una react, sasa hivi like kila kitu unachukulia tu normal.
You have to grow. Sasa nitakuwa napigana kila siku. I'm a person ambaye naweza kusema I learned the hard way kwamba umaarufu unakuja na cost kubwa ya udanganyifu na kero, na kama ndo sahani ulioichagua kulia, you just have to go with it. So utafanya. Yeah. No.
Oh yeah.